Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo,
We thank God for today,
kwa yale ambayo ametuwezeshea.
for what He has enabled us to do.
Tuko katika kitabu cha Mathayo.
We're in the book of Matthew.
Jumapili iliyopita tuliangalia mambo ya Pasaka, tulisonga mbele kidogo.
Last week we looked at the Passover. We went ahead a little bit.
Sasa tunataka tuanze safari yake ya kwenda.
Now we want to look at his journey to go.
Amekuwa akiangalia Yerusalemu akisema ninaelekea msalabani.
He's been looking at Jerusalem and saying, going to the cross.
Sasa safari imeanza.
Now the journey has begun.
Katika mlango wa 21
In chapter 21, which we're beginning today,
ambao tunaanza leo, inaanza kwa kutuambia kwamba Yesu alianza safari ya kuelekea Yerusalemu.
it begins by telling us that Jesus began the journey to go to Jerusalem.
Hizi zilikuwa siku 5 kabla ya kufa kwake.
These were 5 days before he was killed.
Katika mwezi wa Pasaka,
During the month of the Passover,
yule kondoo ambaye angechinjwa alichaguliwa siku ya 10.
the lamb that was going to be slain was selected on the 10th day.
Na hii mlango wa 21
And in chapter 21,
unaanzia siku ya 10 ya mwezi huo.
it starts on the 10th day of that month.
Sasa Yesu sasa amechaguliwa kama mwana kondoo.
So Jesus has now been selected as the lamb.
Anaingia Yerusalemu.
He's going into Jerusalem.
Kufuatana na mambo yaliyokuwa yakiendelea wakati huo,
Following what was happening in those times,
itakikana kondoo yule aingilie mlango fulani akikuja katika mji wa Yerusalemu.
it was a must that the lamb had to go through a certain door as he went into Jerusalem.
Na tutapata Yesu anaingilia pale.
And we'll find that Jesus goes through there.
Na anapoingia Yerusalemu,
And when he enters Jerusalem, there are those who know him, and there are those who don't know him.
kuna wale wanamjua, kuna wale hawamjui. Na tutaona wale wanamjua wanamshangilia,
And we'll see those that know him are excited to see him.
na wale ambao wanamjua wanasema huyu ni nani?
And those who don't know him just wonder, who is this?
Na kuna wale wanamjua na hawamtaki.
And there are some people who know him but don't want him.
Na watu hao bado wako hapa.
And those people are also there.
Kwa hivyo tunapoanza katika kuangalia mlango wa 21,
So as we begin to look at chapter 21,
nataka tuzingatie mambo hayo.
I want us to look at those things.
Mathayo mlango wa 21.
Matthew chapter 21.
Nitasoma kwa Kiswahili.
We'll read in Kiswahili.
Sijui kama kuna mtu ambaye amebeba Biblia ya Kinyarwanda
I don't know if there's anybody who's carried a Kinyarwanda Bible
ambaye atatuwasomea. Okay, kwa hivyo Felix atatusomea Kinyarwanda tutakapofika pale.
who will read. Mr. Felix will read for us when we get there.
Kwa hivyo tunasoma katika kitabu cha Mathayo 21
So we're reading in the book of Matthew chapter 21,
mstari wa kwanza hadi 11.
verse 1 to 17.
Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kilichowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyoamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu yaliyofanywa na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Wakamwambia, wasikia hawa semavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa. Akaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko.
Matthew chapter 21 from verse 1 to 17. Now when they drew near to Jerusalem and came to Bethphage, to the Mount of Olives, then Jesus sent two disciples, saying to them, Go into the village in front of you, and immediately you will find a donkey tied and a colt with her. Untie them and bring them to me. If anyone says anything to you, you shall say, The Lord needs them, and he will send them at once. This took place to fulfill what was spoken by the prophet, saying, Say to the daughter of Zion, Behold, your king is coming to you, humble and mounted on a donkey, on a colt, the foal of a beast of burden. The disciples went and did as Jesus had directed them. They brought the donkey and the colt and put on them their cloaks, and he sat on them. Most of the crowd spread their cloaks on the road, and others cut branches from the trees and spread them on the road. And the crowds that went before him and followed him were shouting, Hosanna to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. And when he entered Jerusalem, the whole city was stirred up, saying, Who is this? And the crowd said, This is the prophet Jesus from Nazareth of Galilee. And Jesus entered the temple and drove out all who sold and bought in the temple. And he overturned the tables of the money changers and the seats of those who sold pigeons. He said to them, It is written, My house shall be called a house of prayer, but you make it a den of robbers. And the blind and the lame came to him in the temple, and he healed them. But when the chief priests and scribes saw the wonderful things that he did, and the children crying out in the temple, Hosanna to the Son of David, they were indignant. And they said to him, Do you hear what these are saying? And Jesus said to them, Yes, have you never read, out of the mouth of infants and nursing babies, you have prepared praise? And leaving them, he went out of the city to Bethany and lodged there.
Aya, ndugu.
Dusome mu izina rya Yesu.
Amen.
Bageze bugufi bw'i Yerusalemu, baja i Betifage ku musozi wa Elayono, maze Yesu atuma abigishwa babiri, arababwira ati: mujye mu kirorero kiri imbere, uwo mwanya muri bubone indogobe iziritse izirikanye n'iyayo, muziziture muzinzanire. Ariko nihagira umuntu ubabaza ijambo, mumubwire muti: Databuja niwe uzishaka, maze araherako azibahe. Ibyo byabereyeho kugira ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi bisohore, ngo: umwana wawe aje aho uri ari uw'ineza, ahetswe n'indogobe n'icana c'indogobe. Ba bigishwa baragenda bakora nk'uko Yesu yabategetse, bazana indogobe n'iyayo, baziteguraho imyenda yabo, ayicaraho. Haza rubanda rwinshi, Abenshi muri bo basasa imyenda yabo mu nzira, abandi baca amashami y'ibiti bayasasa mu nzira. Itara ry'abantu bamushagaye bararangurura bati: "Hoziyana mwene Dawidi, hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka, Hoziyana ahasumba hose." Ageze i Yerusalemu, ab'umurwa bose barashika barabaza bati: "Uriya ninde?" N'umuhanuzi. Bati: "N'umuhanuzi." Barasubiza bati: "N'umuhanuzi Yesu w'i Nazareti y'i Galilaya." Nuko Yesu yinjira mu rusengero rw'Imana, yirukanamo abaruguriramo bose, yubika ameza y'abavunjaga ifeza n'intebe z'abaguraga inuma. Arababwira ati: "Byanditswe ngo inzu yanje izitwa inzu yo gusengerwamo, ariko mwebwe mwayihinduye isenga ry'abambuzi." Nuko impumyi n'ibirema bamusanga mu rusengero, arabakiza. Ariko abatambyi bakuru n'abanditsi babonye ibitangaza akoze n'abana bavugiye mu rusengero amajwi arenga bati: "Hoziyana mwene Dawidi," bararakara, baramubaza bati: Aho urumva ibyo abavuga? Aho urumva ibyo abavuga?" Yesu arabasubiza ati: "Ye, ntimwari mwasoma ngo mu kanwa k'abana bato n'abonka wabonyemo ishimwe ritagira inenge?" Arabasiga, asohoka ku murwa, aja i Betaniya, ararayo. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Mambo haya pia yanajadiliwa katika vitabu vile vingine.
This same story is also told in other books of the Bible.
Iko katika Luka 19
It's in the book of Luke chapter 19,
mstari wa 29 hadi 38.
verse 29 to 38.
Nitasoma tu hapo kidogo kwa sababu kuna jambo ambalo nataka nizungumzie pale.
I'll read there just a little bit because there's something I want to discuss there.
Luka anatueleza zaidi kidogo.
Luke explains in more details.
Katika mstari wa 36 nitakata katikati.
In verse 36,
Biblia inasema, na alipokuwa akienda walitandaza nguo zao, hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Zeituni, kundi nzima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele.
Luke chapter 19, verse 35 to 40, I mean 36 to 40. And he rode along. They spread their cloaks on the road, and he was drawing near, already on the way down the Mount of Olives. The multitude of his disciples began to rejoice and praise God with a loud voice for all mighty works that they had seen, saying, Blessed is the King who comes in the name of the Lord, peace in heaven and glory in the highest. And some of the Pharisees in the crowd said to him, Teacher, rebuke your disciples. He answered, I tell you, if these were silent, the very stones would cry out.
Angalia mstari wa 41.
Look at verse 41.
Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia.
And when he drew near and saw the city, he wept over it.
Hivyo ndio Luka anasema.
That's how Luke says it.
Soma tu kidogo, anzia mstari wa 39 hadi 41.
Dusome mu izina rya Yesu. Ngo Abafarisayo bari muri iryo teraniro baramubwira bati: "Mwigisha, mwigisha, cyaha abigishwa bawe."
Arabasubiza ati: "Ndababwira yuko ababahoze amabuye yarangurura."
41.
Ageze hafi abona umurwa, arawuririra ati:
Asante. Sasa alipoambiwa, wanapomwambia waambie wanafunzi wanyamaze.
When they tell him, rebuke your disciples,
Mawe inaitwaje? Ulisema mawe inaitwaje kwa Kinyarwanda?
Mawe amabuye.
Amabuye.
the
Amabuye will cry out.
stones will cry out.
Alafu nataka kuangalia mstari wa 41.
And then I want you to look at verse 41.
Anafika Yerusalemu. Hajafika.
He hasn't arrived at Jerusalem.
Karibu aingie.
Ageze hafi abona umurwa, arawuririra ati: Naingia ku 42.
Hapo tu. Hapo tu, hapo tu. Aliulilia mji.
He wept over it.
Kuna mahali pawili katika Biblia ambapo tunaambiwa Yesu alilia.
There are two places in the Bible where we're told that Jesus wept.
Alipoenda kwa kaburi la Lazaro,
When he went to Lazarus' grave,
akaona watu wakilia, akasikia huzuni,
when he saw people crying and he felt sadness, he cried.
alilia. Alipofika Yerusalemu,
When he reached Jerusalem, before he went into the city,
kabla hajaingia mji, kufuatana na mafunzo ya unabii,
to following the prophets,
hasa kitabu cha Danieli,
especially the book of Daniel,
Mungu anapoonyesha unabii,
when God shows him the prophets,
ukikalculate kutoka wakati vile wamesema
if you calculate based off of what they've said, exactly
exactly hiyo siku ambayo Yesu anaingia Yerusalemu,
that same day Jesus enters Jerusalem is what Daniel said.
ndio Danieli alisema siku na saa exactly,
The exact day and time.
na Wayahudi hawakujua.
And the Jews didn't know.
Kwa hivyo Yesu anapoangalia mji,
So when Jesus looks over the city,
kumbuka bado siku 5 atauawa.
remember in just 5 days he'll be killed.
Anajua kwa nini amekuja.
He knows why he's come.
Anaona mji,
He sees the city.
hawana habari, hawajui kinachofanyika, hawajui watakayopitia,
They're not aware. They don't know what's going on. They don't know what they're going to go through.
hawajui dhambi zitawafanya nini,
They don't know what the sins will do to them.
hawajui Hitler atawafanyia nini, hawajui kabisa.
They don't know what Hitler will do. They have no idea.
Lakini Yesu ameona mbele,
But Jesus has seen ahead.
anajua ninaingia hapa, nitakataliwa,
He knows I'm going to get in here. I will be rejected.
nitauawa, lakini hawatajua.
I will be killed. But they won't know.
Lakini yanayokuja baadaye
But what comes after will be very painful for them.
yatawaumiza sana. Analia.
He weeps.
Hebu rudi katika kitabu cha Luka 19.
Let's go back to Luke chapter 19.
Biblia inatuambia kwa nini analia.
The Bible tells us why he's crying.
Nafikiri tukisoma hapo tutaelewa zaidi yale ambayo nataka natufunza leo.
I think if we read here, we'll have a better understanding what we're trying to learn today.
Luka 19:41.
Luke chapter 19, verse 41.
Alipofika karibu, aliona mji, akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujaliwa kwako.
Luke chapter 19, verse 41 to 44. And when he drew near and saw the city, he wept over it, saying, Would that you, even you, had known on this day the things that make for peace. But now they are hidden from your eyes. For the days will come upon you when your enemies will set up barricades around you and surround you and hem you in on every side and tear you down to the ground, you and your children within you, and you will not leave one stone upon another in you, because you did not know the time of your visitation.
Sasa kwa historia
So in history,
hatutaenda mbali sana, lakini kuna mfalme aliyeitwa Titus
we won't go too deep, There was a king called Titus who came after
ambaye alikuja baadaye akachoma Yerusalemu, akavunja hekalu.
and burned Jerusalem and broke the temple.
Na kwa sababu hekalu lilikuwa limejengwa katikati ya mawe, kulikuwa na dhahabu.
And because the temple was built with between two stones, there was gold.
Kutoa ile dhahabu,
To remove the gold,
alitoa kila mawe
he removed all the stones.
na hakukuwa na hekalu tena.
And there was no temple after that.
Yesu ameona haya yote,
Jesus has seen all of this.
anaona mbele, anakuja Yerusalemu.
He sees ahead. He comes to Jerusalem.
Sasa wacha tufunze kidogo.
So now let's teach.
Tuko katika Mathayo.
We're in the book of Matthew.
Yesu mwana wa Mungu ambaye alitupenda amekaribia siku ya kutimiza kile ambacho alikuwa amekuja.
Jesus, the Son of God, who loved us, he's getting near to do what he came to do.
Pasaka inakaribia.
The Passover is coming.
Amekuja, amelala Bethania.
He's come, he has stayed in Bethany.
Alipokuwa Bethania, amekuwa kwa nyumba ya Lazaro na Martha na Mariamu.
When he was in Bethany, he's been in the house of Lazarus, Martha, and Mary.
Pale Mariamu amempaka mafuta
There, Mary has anointed with oil,
na amechukua nywele yake amepanguza.
and she has taken her hair and wiped him.
Kwa hivyo Yesu ako tayari.
So now Jesus is ready.
Sasa anapotoka pale,
So when he goes from there,
hii ni siku ya 10 ya mwezi wa Pasaka.
this is the 10th day of the month of Passover.
Na hii ilikuwa siku ambayo Waisraeli wanachagua mwana-kondoo watakayemuua.
And this was when the children of Israel would select the lamb that they were going to kill.
Hebu rudi katika kitabu cha Kutoka, Exodus,
Let's go back to the book of Exodus, chapter 12.
mlango wa 12. Kutoka 12
Exodus chapter 12,
mstari wa kwanza hadi wa 3.
Verse 1 to 3.
Bwana akanena na Musa Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Exodus chapter 12, verse 1 to 3. The Lord said to Moses and Aaron in the land of Egypt, "This month shall be for you the beginning of months. It shall be the first month of the year for you. Tell all the congregation of Israel that on the 10th day of this month, every man shall take a lamb according to their father's house, a lamb for a household."
Kwa hivyo ilikuwa siku ya 10
So it was on the 10th day of this month.
ya huu mwezi, na hii siku ndio Yesu anaingia Yerusalemu.
And this day was the day that Jesus was going into Jerusalem.
Ashachaguliwa, yeye ndio mwana kondoo.
He's already been selected. He is the Lamb.
Sasa anapofika karibu kuingia Yerusalemu,
Now as he reaches and approaches to get into Jerusalem,
anawatuma wanafunzi wake wawili,
he sends two of his disciples.
anawaambia mwende mahali fulani,
He tells them, go to a certain place.
mtapata punda na mtoto wa punda, mfungue mniletee.
You will find a donkey and a colt. Untie them and bring them to me.
Yule mtu akiuliza mwenyewe, akiuliza mnafanya nini sasa, mnaiba punda?
If the owner asks you, what are you doing? Are you stealing the donkey?
Mwambie mwalimu anahitaji, Bwana anahitaji.
Tell them that the Lord needs them.
Wakaenda wakafanya tu vile ulioambiwa.
So they went. And they did exactly what they were told.
Si wameambiwa cha kufanya?
They've been told what to do, right?
Hakuna maswali, wanaenda.
There are no questions. So they go.
Sasa Yesu alijuaje kuna punda?
So how did Jesus know there was a donkey?
Alijuaje watauliza maswali?
How did he know they were going to be asked those questions?
Kwa sababu yeye ni Bwana
Because he is Lord.
na anawatuma mahali anajua.
And he's sending them where he knows.
Hakuna mahali Mungu anakutuma ambapo yeye hajakuwa.
There's no place that Jesus sends you where he has not already been.
Hakuna.
There's none.
Mungu akikutuma kwa mtu,
When God sends you to somebody, he has already gone there.
ashaenda huko tayari. Alipoambia Petro enda kwa Cornelius, alikuwa ashaenda kwa Cornelius.
When he told Peter, go to Cornelius, he had already gone to Cornelius and said, I'm sending Peter.
Amemwambia natuma Petro. Alipoambia Paulo
When he told Paul,
enda uite Anania, Alikuwa ashaenda kwa Anania.
Go call Ananias. He had already gone to Ananias
Akamwambia, natuma mtu anaitwa Paulo, anaomba uende umuombee.
and said, I'm sending somebody named Paul and he's coming to pray for you.
Alipowaambia wana wa Israeli nawapeleka katika nchi nzuri,
When he told the children of Israel, I'm taking you to a good country,
alikuwa shaenda huko tayari.
he had already gone there.
Hebu tusome hapo katika kitabu cha Kutoka
Let's read there. In the book of Exodus,
mlango wa 23,
chapter 23,
Kutoka 23
Exodus 23,
mstari wa 20 hadi 33.
verse 20 to 30.
3. Lakini hatutasoma yote kwa sababu ya muda.
But we're not going to read because of time.
Tusipofanya hivi tutaishi hapo katika kitabu cha Mathayo kwa mpaka tukufe na tujamaliza.
If we don't do this, we'll live through the whole book of Matthew.
Mstari wa 20.
Verse 20.
Sasa Mungu anaambia, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, msikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikia sauti yake kweli na kuyatenda yote ninayo mimi, ndipo mimi nitakapokuwa ni adui kwa adui zako na mtesi kwa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, naam, nitawatangulia mbali. Endelea.
Exodus chapter 23 from verse 20. Behold, I send an angel before you to guard you on the way and to bring you to the place that I have prepared. Pay careful attention to him and obey his voice. Do not rebel against him, for he will not pardon your transgression, for my name is in him. But if you carefully obey his voice and do all that I say, then I will be an enemy to your enemies and an adversary to your adversaries. When my angel goes before you and brings you to the Amorites and the Hittites and the Perizzites and the Canaanites and the Hivites and the Jebusites, and I blot them out.
Kwa hivyo
So,
Mungu akisema enda,
when God says go, you go.
we enda, kwa sababu ashakuwa huko
Because he's already gone there.
na ametayarisha uende.
And he has prepared for you to go.
Hakuna mahali Mungu atakutuma ambapo Mungu hajaenda.
There's no place God will send you where he has not already gone ahead.
We enda tu.
You just go.
Waliambia enda ulete mwanakondoo. Wakaambiwa watasema hivi na nyinyi mseme hivi.
They were sent to go bring the donkey, and they said, they'll say this and you say that.
Hivyo tu.
Just like that.
Kwa hivyo Mungu anapokuita
So when God calls you and says, go pray for so-and-so, don't start asking questions.
akisema enda uombee fulani, usianze kuuliza maswali. Si umesikia amesema nini?
You've heard what he said, right?
We fanya kile anasema.
You do what he's told you to do.
Ukifika huko atakupatia maneno ya kusema, atakuambia jinsi ya kujibu.
When you arrive there, he will give you the words to speak, and he'll show you how to answer.
Mara nyingi anaposema
A lot of times when he says, we are like Moses and say, I don't want to.
tunakuwa kama Musa, sema mimi sitaki, tuma fulani, mimi sina nguvu.
Send so-and-so. I don't have strength.
Kuna vitu Mungu anazungumza nawe asubuhi ya leo,
There are things that God speaks to you in the morning.
wiki hii, amekuambia wacha hii, nitakusaidia.
This week, he has told you, leave this alone. I will help you.
Na wewe unasema nikiacha hii nitaangamia.
And you say, if I leave this alone, I won't make it.
Yeye anakuambia kwa sababu anajua atakupatia nguvu.
He's telling you because he knows he will give you strength.
Unasema Mungu, nimeishi hivi kila, kila siku, sasa nikiacha hii nitaishi namna gani?
But you say, God, I've lived like this all my life. If I leave this alone, how will I make it?
Anasema najua vile nimepanga,
But God says, I know what I've planned.
niko mbele,
I have already gone ahead.
we kuja.
You come.
Alipoambia Musa
When he told Moses,
watapitia hapa katikati,
they're going to go here in the middle, Moses said, there's a sea.
Musa akasema kuna bahari. Akamwambia wewe usijali, chukua fimbo, piga hapo, njia iko hapo.
But he told them, don't worry. Take your rod, hit it. The road is right there.
Kuna mahali umefika,
There's a place where you have reached, and you say, I cannot.
nasema sasa siwezi, lakini unasikia Mungu anasema
But you hear God saying, go, go.
enda, enda. Walipofika Jordani,
When they arrived at Jordan, the river was overflowing.
mto ulikuwa umefurika. Akawaambia, chukueni madhabahu
And he told them, take the ark
mkanyage kwa maji.
and step into the water.
Maji yalikuwa hajasimama,
The water at that time was not standing still.
ilikuwa bado inaenda,
It was still just flowing.
lakini aliwaambia kanyaga ndani ya maji.
But he told them, step into the water.
Na walipokanyaga ndani ya maji,
And when they stepped into the water, the water stopped.
maji yakasimama. Shadrach, Meshach na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego,
wameambiwa muabudu ama mtupwe ndani.
they were told, bow down or you'll be thrown.
Moto uliongezewa.
The fire was made even hotter.
Wanapofungwa moto bado uko.
When they are bound, the fire is still there.
Wanaporushwa ndani moto bado uko.
When they are thrown in, the fire is still there.
Lakini unajua nini?
But you know what?
Yesu ako ndani.
Jesus was inside.
Kwa hivyo wanapoangalia nasema tutupa watu watatu.
So when they looked and they said, we threw in three, but there's somebody else inside.
Kuna mwingine pale ndani. Yesu.
Jesus.
Sijui uko wapi.
I don't know where you are.
Unang'ang'ana tu.
You're just struggling.
Lakini unasikia Mungu akisema,
But you're hearing what God is saying.
nitakulindia watoto.
I will take care of your children.
Nitakusaidia.
I will help you.
Nitasimama na wewe.
I will stand with you.
Usijali.
Don't worry.
Mimi ni Mungu wako.
I am your God.
Enda tu.
Just go.
Jikaze tu.
Be confident.
Niamini.
Trust me.
Hasa Mungu amekuambia nini?
So what has God told you?
Anawaambia enda,
God tells them to go, and they go.
wanaenda. Na kuna wakati Mungu ameniambia enda,
And there's sometimes God has told me, go.
sema nitaenda kesho.
But I tell him I'll go tomorrow.
Na hiyo kesho sipati hiyo nafasi.
And that tomorrow I don't get time.
Nakumbuka wakati nilikuwa nyumbani,
I remember when I was at home,
niliambiwa fulani mgonjwa sana.
I was told so-and-so is very sick.
Nikasikia kama Mungu anasema enda umuone leo.
And I felt like I heard God telling me, go and see them today.
Sijui kama alikuwa ameokoka,
I wasn't sure if he was saved, but I did not go.
lakini sikuenda. Asubuhi yake
In the next morning, I heard that he died.
sikasikia amekufa. Mpaka sasa hivi bado nasikia uchungu.
Up to now, I still feel pain.
Kwa hivyo kuna kitu Mungu anakuambia, enda ufungue yule kondoo uniletee.
So sometimes God tells you, go untie the donkey and bring him to me.
Na unaanza kuwa una sita sita.
But you start hesitant.
Sita. Sasa ameambia endeni.
So he's told them, go.
Wanaenda, wanafungua, wanaleta.
They go, they untie it and bring it.
Wanapofika pale, sasa kuna makundi ambayo yatampokea Yesu tofauti.
When they arrive there, so there are different crowds that will receive Jesus in different ways.
Kuna wanafunzi wa Yesu,
There are the disciples of Jesus, there's crowd, there are children, and there are Pharisees.
kuna umati, kuna watoto na kuna Mafarisayo. Amefika Yerusalemu,
He has arrived at Jerusalem.
amelilia mji.
He has wept over the city.
Mpaka sasa hivi
Up to this point, Jesus is weeping for you if you're not saved.
Yesu anakulilia kama hujaokoka. Biblia hatutasoma, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 11:25 kwamba huwalilia wale ambao hawajaokoka.
We're not going to read right now, but the Bible says in the book of Hebrews chapter 11 verse 25 that he weeps for those who are not saved,
Na pia hata na sisi ambao tumeokoka.
or even us who are saved.
Sasa hebu tuangalie yale makundi.
Okay, let's look at the different groups of people.
Wanafunzi wake
His disciples,
wanaenda wanaleta mwanakondoo,
they go and bring the donkey.
wanaweka nguo zao juu ya yule punda.
They put cloaks on top of the donkey.
Yesu anapanda.
Jesus mounts the donkey.
Na kuna watu wengine wengi
And there are a lot of other people
ambao wako katika umati, wanamjua, wanatoa nguo zao za juu, wanatandaza chini kwa njia.
who are within the crowds. They know him. They remove their coats and they spread them on the ground, on the road.
Wengine wanakata matawi,
Other people cut down branches.
wanaweka chini, ishara ya kwamba huyu ni mfalme.
They put them on the ground to show that this is a king.
Wanaanza kuimba Hosana kwa yule ambaye anakuja katika jina la Bwana,
And they start singing, Hosanna in the highest for he who comes in the name of the Lord.
na wanashangilia
And they are making a lot of noise.
na wanafurahia.
And they are very joyful.
Wanafika Yerusalemu, watu wako na kazi zao.
They arrive at Jerusalem, but everybody has their own work.
Kuna wale wanaoa, kuna wale wanauza, kuna wale ambao wananunua.
There are those who are wedding. There are those who are selling. There are those who are buying.
Kila mtu ako busy, kila mtu anaenda huku na huku na huku na huku,
Everybody is just busy. Everybody is going this way and that way and this within their own.
ana mambo yake, ana kazi ya asubuhi, ana test kesho ya shule, kuna mambo mengi.
They have work in the morning. They have a test tomorrow for school. There are a lot of things.
Kwa hivyo mji huko na mambo unaendelea.
So the city has a lot of things going on.
Wanashtuka, wasema kwani huyu ni nani?
They are surprised, saying, who is this?
Kwani hawajawahi kumsikia?
You think they've never heard of him?
Wengine hawajawahi kumsikia,
Some people had never heard of him.
lakini anawaambia, wanasema huyu ni nabii Yesu
But they say this is the prophet Jesus, who's from Galilee.
ambaye anatoka Galilaya. Wanapofika pale, anaingia kwa hekalu,
When they arrive there, he gets into the temple, the first place.
mahali pa kwanza anataka asafishe hekalu.
He wants to clean out the temple.
Akiingia hekalu, watu wako huko
When he enters the temple, there are people in there.
wanauza vitu.
They are selling things.
Biblia inataja vitu kadhaa ambavyo vinauzwa pale.
The Bible calls out several things that are being sold there.
Njiwa zinauzwa pale.
Doves are being sold there.
Na kwa nini?
And why?
Hawa walikuwa wanauza wanyama ambao wangefanyiwa wangetolewa kama sacrifice.
They were selling animals that could be presented as sacrifice.
Sasa kama tuseme unatoka mbali,
Let's say you're coming from a very far place.
unakuja tu na pesa zako, unanunua pale njiwa,
You just come with your money. You buy a dove there.
anachinjwa pale,
They slaughter it there.
unamaliza mambo yako, unarudi nyumbani.
You finish all your things, then you go back home.
Kama umekuja kulipa dinari au shekel
If you've come to pay the shekel, but you have a lot of money,
na huna pesa ama una pesa zaidi, unaenda kwa yule ambaye ana change,
you go to the money exchanger and ask them for change.
unamwambia nipatie change, unapatia change, unapeleka pale.
They give you the change, and then you take it over there.
Inafanyika katika hekalu.
It's happening within the temple.
Na unajua mahali kuna biashara
You know, anywhere where there is a market, there's deception and thieves.
kuna udanganyifu na wizi. Sasa hii njiwa utanipatia ngapi bwana?
So for this dove, how much are you going to give it to me for?
Mimi na $2 bwana.
I only have $2.
Wewe leta 3.
They're like, no, you bring $3.
Sasa Yesu anapoingia pale,
So when Jesus enters there, this is not the first time.
hii si mara ya kwanza. Mara ya kwanza alipoingia katika hekalu
The first time he went into the temple, he created a whip and he beat them.
alitengeneza mkwaju, akawatandika viboko. Hii ni mara ya kwanza.
That was the first time.
Katika kitabu cha Yohana,
In the book of John,
enda pale Yohana mlango wa 2.
let's actually go there. John chapter 2.
Hii si mara ya kwanza Yesu kwenda hekaluni
This is not the first time that Jesus went into the temple and to chase them away.
na kuwafukuza. Yohana mlango wa 2
John chapter 2.
mstari, wacha tusome tu kidogo. Hebu tuanze mstari wa 13.
Let's just read a little bit. Let's start on verse 13.
Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha chambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha na za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiziuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara.
John chapter 2, verse 13 to 17. The Passover of the Jews was at hand, and Jesus went up to Jerusalem. In the temple he found those who were selling oxen and sheep and pigeons, and the money exchangers sitting there. And making a whip of cords, he drove them all out of the temple with the sheep and oxen. And he poured out the coins of the money changers and overturned their tables. And he told those who sold the pigeons, "Take these things away. Do not make my father's house a house of trade." The disciples remembered that it was written, Zeal of your house will consume me.
Asante. Kwa hivyo yeye anafanya sasa kusafisha nyumba ya Bwana kwanza.
So first he wants to clean out the temple of God.
Alafu nyumba ya Bwana ikiwa sasa imesafishwa,
And then when the temple of God is clean, when he's already chased them away, the Bible says,
akishafukuza wale, Biblia inasema wakaja viwete na vipofu,
then came the blind and the lame, and he healed them.
akawaponya. Hapo hapo tu.
Just right there.
Unajua tukisafisha hapa, tutoe dhambi, tutoe udanganyifu, tutoe hii mambo mengine,
If we clean this place and we remove the sin, we remove the lies, and just remove all these other things, he will heal us, he will help us, he will lift us up.
atatuponya, atatusaidia, atatuinua. Sasa tuzungumzie mapokezi ya Yesu, alafu tutakuwa tumemalizia pale.
So let's talk about the reception of Jesus.
Anapofika Yerusalemu, tuzungumzie umati.
When he arrives at Jerusalem, let's talk about the crowds.
Umati, kuna ule umati ambao unampokea,
There's a crowd that accepts him.
unaweka nguo zao chini,
They put their clothes down.
unamwimbia, unasema Hosana, Hosana, Hosana.
They sing unto him saying, Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Na watu wanapouliza huyu ni nani?
And when people ask, who is this?
Wanaambia huyu ni Yesu.
They tell them, this is Jesus.
Kwani hamjui yule nabii?
How do you not know? This is the prophet.
Nataka nikuulize,
I want to ask you,
tukiuliza nani huyu ni nani,
if we ask, who is this?
una nguvu za kusema huyu ni Yesu
Do you have the strength to say, this is Jesus, my Savior?
Mwokozi wangu, ndio maana namsifu, ndio maana namuinua.
And that's why I'm praising him. And that's why I'm lifting him up.
Huyo ni nani?
Who is this?
Huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Nani alikuponya?
Who healed you?
Yesu.
Jesus.
Nani alikuokoa?
Who saved you?
Yesu.
Jesus.
Unaenda wapi?
Where are you going?
Kukutana na Yesu.
To meet with Jesus.
Mpaka sasa hivi
Up to now,
kuna watu hawajui Yesu kabisa,
there's some people who don't know Jesus at all.
na wanaishi hapa Spartanburg, hawamjui kabisa.
And they live right here in Spartanburg. They don't know him at all.
Na wanauliza huyo ni nani?
And they ask, who is that?
Ulienda wapi Jumapili?
Where did you go on Sunday?
Enda kanisani.
I went to church.
Kufanya nini?
To do what?
Watakuuliza shuleni,
They'll ask you at school.
watakuuliza kazini,
They'll ask you at work.
hawamjui.
They don't know him.
Kikundi cha pili
The second group
ni cha watoto.
is that of children.
Wamekaa nyumbani,
They are seated at home.
wamesikia baba akizungumzia juu ya Yesu,
They've heard their father talk about Jesus.
wamesikia kuna Mesia atakuja
They've heard that there's a Messiah coming,
na atakuja kuokoa Israeli.
and he's coming to save Israel.
Sijui walikuwa wanafanya nini hekaluni,
I don't know what they were doing in the temple.
labda walikuwa tu pale, labda wakicheza basketball, sijui walikuwa wanafanya nini, lakini walikuwa pale.
Maybe they were just there. Maybe they were playing basketball. I don't know what they were doing, but they were just there.
Lakini waliposikia ati Yesu anakuja, Mungu akafungua mawazo yao.
But when they heard that Jesus is coming, God opened their eyes.
Watoto wakaanza kuimba Hosana, Hosana, Hosana.
Children started singing, Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Mafarisayo wakasema, ambia watoto wanyamaze.
The Pharisees said, tell the children to be quiet.
Watoto,
Children.
unajua Mungu fungua. Watoto ni watu wazuri sana. Watu wazuri, watoto ni watu, watoto ni wazuri.
Kids are very good.
Wao hawafichi mambo yao.
They don't hide anything.
Kama hawakupendi wanakuambia,
If they don't like you, they'll tell you.
na kama hawataki wanakuambia, na kama wamekasirika hawezi kusmile.
And if they don't want, they'll tell you. And if they're mad, they will not smile.
Unajua tu jamaa hanipendi.
You just know this kid doesn't like me.
Kama gari yako ni chafu, ukiwauliza wanakuambia tu gari yako ni chafu.
If your car is dirty and you ask them, they'll just tell you, your car is dirty.
Hawana mambo mengi.
They don't have a lot of things.
Kwa hivyo wao wakiomba
So when they pray,
wanatoa kwa moyo mmoja.
they say it out of one heart.
Ndio Yesu akasema, usipopokea ufalme mbinguni kama mtoto
So that's why Jesus said, if you do not receive the kingdom of heaven like a child, you will not go.
hautaenda. Kwa hivyo unajua hao watoto wenye wako hapa hivi
So you know all the kids that are here,
wanajua kitu juu ya Yesu.
they know something about Jesus.
Kwa hivyo wanampokea Yesu.
So they receive Jesus.
Haya, alafu kuna wanafunzi wa Yesu
And then they are the disciples of Jesus.
wamekuwa naye kwa muda,
They've been with him for some time.
Wanaanza kuimba, wanamjua, wanamsifu, wanamfurahia.
They start singing. They know him. They praise him. They enjoy him.
Luka anatuambia zaidi juu ya haya,
Luke tells us a lot about this.
mpaka Mafarisayo wanasema, waambie hawa wanyamaze.
Until the Pharisees say, tell them to keep quiet.
Yesu anasema hawa wakinyamaza, mawe itapiga kelele.
Jesus says, if they keep quiet, the stones will cry out.
Kwa hivyo waliomjua Yesu walimfurahia,
So those who knew Jesus were very happy with him.
walimsifu, walimpenda na wakaonyesha kwamba wanampenda.
They praised him. They loved him. And they showed that they loved him.
Je, unampenda Yesu?
Do you love Jesus?
Unaonyesha kwamba unampenda?
Do you show that you love Jesus?
Unapoenda shuleni na marafiki zako wanakucheka, wanasema nyamaza,
When you go to school and your friends laugh at you and they say, you keep quiet, shh, leave that alone.
wachana na hiyo. Unanyamaza?
Do you keep quiet?
Unasema hapana, niko hapa, nampenda Yesu.
Or do you say, no, I'm here. I love Jesus.
Sasa mimi nikinyamaza,
So if I keep quiet,
nyumba yangu itamsifu Yesu
my house will praise Jesus
ama vitu vingine.
or other things.
Nataka ujue hivi,
I want you to know this.
hakuna wakati dunia hunyamaza.
There's no time the world is silent.
Enda katika kitabu cha Zaburi 148.
Let's go to the book of Psalms chapter 148.
Tutasoma hiyo Zaburi.
We will read that psalm.
Ukikasirika leo,
If you're mad today, say, today I'm not going to church.
nisema leo mimi siendi kanisani, hauumizi Mungu,
You're not hurting God.
unajiumiza mwenyewe.
You're hurting your own self.
Bado Mungu atapata tu sifa.
Still, God will just receive praise.
Na sisi binadamu tukisema
And if us humans say, we don't want God, we will not be hurting God.
hatutaki Mungu, hatutaumiza Mungu. Mungu yeye ataendelea tu.
God will just continue.
Haya, nitasoma Zaburi 148.
Psalms chapter 148.
Haleluya! Msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu, enyi maji mlioko juu ya mbingu, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa, amevithibitisha hata milele na milele. Ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote, moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba uliotenda neno hili, milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mierezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake pekee yake limetukuka, adhama yake juu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya!
Amen. Psalms chapter 148. Praise the Lord. Praise the Lord from the heavens. Praise him in the heights. Praise him, all his angels. Praise him, all his hosts. Praise him, sun and moon. Praise him, all you shining stars. Praise him, you highest heavens, and you waters above the heavens. Let them praise the name of the Lord, for he commanded and they were created, and he established them forever and ever. He gave a decree, and it shall not pass away. Praise the Lord from the earth, you great sea creatures and all deeps. Fire and hail, snow and mist, stormy wind fulfilling his word. Mountains and all hills, fruit trees and all cedars, beasts and all livestock, creeping things and flying birds, kings of the earth and all peoples, princes and all rulers of the earth, young men and maidens together, all old men and children. Let them praise the name of the Lord, For his name alone is exalted. His majesty is above earth and heaven. He has raised up a horn for his people, praise for all his saints, for the people of Israel who are near to him. Praise the Lord.
Haleluya. Kwa hivyo hakuna wakati dunia unyamaza.
So there's no time the earth will be silent.
Miti, matunda, ng'ombe inapofanya moo inashukuru Mungu.
Trees, fruits. When the cow moos, it's thanking God.
Sasa ukinyamaza,
So if you keep quiet,
kuna vingine vinashukuru Mungu.
there are other things that will praise God.
Kwa hiyo ni vizuri kuungana navyo
So it's good to go along with them and praise God.
ukimsifu Mungu. Kikundi kingine walimjua Yesu na wakamkataa.
The other group, they knew Jesus, but they refused him.
Walimjua na wakasema sitaki.
They knew him, but said, I don't want.
Mafarisayo.
The Pharisees.
Sasa hao wanasema, hebu tusome mstari wa 15 na 16.
So they say, let's read 15 and 16.
Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema Hosana mwana wa Daudi, wakakasirika, wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa wa watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa?
Matthew chapter 21, verse 15 and 16. But when the chief priests and scribes saw the wonderful things that he did, and the children crying out in the temple, Hosanna to the Son of David, they were indignant, and they said to him, Do you hear what these are saying? And Jesus said to them, Yes. Have you never read, out of the mouth of infants and nursing babies, you have prepared praise?
Yaani wanajua huyu ni nani,
So they know who this is, but they don't want him.
lakini hawataki. Hao ndio wanakuwa na shida zaidi.
These are the people who have the most trouble.
Katika mlango wa 23 tutakapofika pale,
In the book, in chapter 23, when we get there, he rebukes them.
anawakemea. Yaani unajua Mungu amesema nini.
You know what God has said.
Mungu amefungua macho yako.
God has opened your eyes.
Amesema usipookoka
And he says, if you don't get saved, you will go to hell.
unaenda jehanamu. Unajua hivyo, unaelewa hivyo, lakini umekataa.
You know that. You understand that. But you refuse.
Yaani kuna vitu Mungu amekuambia,
There's some things God has told you.
sio kwamba unabahatisha, amekuambia.
It's not that you are thinking, but no, he has told you.
Unajua hii ni mbaya, haya ni makosa, hii ni dhambi,
You know. This is bad. These things are wrong. This is sin.
lakini umekataa kusikia,
But you have refused to listen.
bado naenda tu.
You just still go.
Si kwamba hujui, ule umati mwingine haukujua.
It's not that you don't know. That other crowd didn't know.
Wasema huyu ni nani?
They asked, who is this?
Kaambia huyu ni Yesu.
They said, this is Jesus.
Lakini hawa wanajua huyu ni Yesu,
But these people know that this is Jesus, but they don't want him.
lakini hatutaki. Katika nchi hii sasa hivi
In this country right now,
kuna wale wanajua Yesu
there are those who know Jesus, but they don't want him.
lakini hawamtaki. Usiniambie mambo ya dini,
Don't tell me about religion.
usinisomee Biblia hapa,
Don't read the Bible to me right here.
wachana na mimi.
Just leave me alone.
Hata wakati mwingine katika jamii
Even sometimes within the family,
tunapokuwa tukiendelea katika neno la Bwana,
as we continue within the Word of God,
Mungu anatuguza mahali ambapo hatutaki.
sometimes God touches us in a place where we don't want.
Na kwa sababu tunajua kwamba tukimtii tutapoteza furaha ya dunia,
And we know that if we obey him, we will lose the joy of the world.
sema hapana,
We say, no, leave me alone.
wachana na mimi. Nataka tusome kidogo alafu tutamalizia hapo.
I want us to read a little bit, then we'll close.
Warumi mlango wa kwanza
Romans chapter 1,
mstari wa 21.
verse 21.
Warumi 1.
Romans chapter 1.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima, Walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu kwa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufate uchafu hata wakuvunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakishuhudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Just go up to verse 25.
Romans chapter 1, verse 21 to 25. For although they knew God, they did not honor him as God or give thanks to him. But they became futile in their thinking, and their foolish hearts were darkened. Claiming to be wise, they became fools, and exchanged the glory of the immortal God for images resembling mortal men and birds and animals and creeping things. Therefore, God gave them up in the lust of their hearts to impurity, to the dishonoring of their bodies among themselves, because they exchanged the truth about God for a lie, and worshipped and served the creature rather than the Creator, who is blessed forever. Amen.
Nataka tufunge tukisema hivi.
I want us to close as we say this.
Yesu anakuja Yerusalemu kwa ajili ya dhambi zangu.
Jesus comes to Jerusalem because of my sin.
Amefika, amelilia mji.
He has arrived there and wept over the city.
Nafikiri alikuwa ananifikiria mimi
I think he was thinking of me and my sin.
na dhambi zangu. Akalia.
He wept.
Anafika pale,
He arrives there.
anajifungua kujulikana kwa watu.
He opens people's eyes so they can see who he is.
Wanaomjua wanamshangilia.
Those who know him praise him.
Nasema huyu ni Yesu.
They say, this is Jesus.
Wale ambao wanamjua na hawampendi wanasema, ambia watu wanyamaze, hatutaki kusikia.
Those who know him but don't like him tell the people, be quiet, we don't want to hear that.
Anaingia hekaluni katika mwili, anaingia katika mwili wangu, acha niseme hivyo.
He goes into the temple. He gets into my life.
Anapata uchafu pale,
He finds some dirt in there, lies, selling things, following things.
udanganyifu, kuuza vitu, kufata vitu, anasafisha.
He cleans it.
Kisha safisha ile hekalu,
After he cleans the temple,
anaambia sasa, nani ana shida?
he calls out, who has an issue?
Kuna viwete hapa,
Are there any lame people here?
kuna vipofu hapa, kujeni hapa.
Are there any blind? Come.
Si mahali pa kuuza, hapa ni mahali pa kuponya.
This is not a place to sell. This is a place to be healed.
Katika yale tumesoma leo, viwete wanakuja, vipofu wanakuja, wanaponywa, kwa sababu Mungu mwenye hekalu
Within what we've read today, the lame come, the blind come, and they're healed. Because the God of the temple
ako katika hekalu lake.
is within his temple.
Wewe ni hekalu la Mungu.
You are the temple of God.
Mwenyewe anapokuja katika hekalu lake,
When the owner comes to his temple
akishalisafisha
and he cleans it out,
litapona.
it will be healed.
Sijui uko wapi.
I don't know where you are.
Wengine amefika Yerusalemu,
For some, he has arrived at Jerusalem and he's knocking.
anagonga. Katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 20
In Revelation chapter 3, verse 20, he says, I knock.
anasema, ninagonga, ukifungua nitaingia, nitakula pamoja na wewe.
If you open, I will come in and sup with you.
Unaweza kuwa mtu wa dini
You could be a person of religion, like the Pharisees.
kama Wafarisayo. Unajua maandishi,
You know the scriptures.
unasoma, unajua kuomba, unajua kutoa, unajua hii vitu yote.
You read. You know how to pray. You know how to give. You know all these things.
Lakini Yesu, hapana, wachana na mimi.
But Jesus? No, leave me alone.
Nataka niishi maisha yangu tu.
I want to live my own life.
Nitaishi kidini,
I will live as a religious person.
lakini atimpatie maisha yangu?
But to give him my life?
Hapana.
No.
Mwenyewe najua vile kuendesha.
I know how to drive my own life.
Tusimame.
Let's stand up.